Matiang'i tangu kuchaguliwa na Rais Uhuru Kenyatta 2013 alifanya kazi mzuri sana, akichaguliwa Ministry of ICT, Information Communication Technology. Alisaidia serikali kukusanya ushuru kidijitali, akaleta kwa serikali kitu inaitwa TIMS ambayo kinasaidia serikali kuweka revenue yake. Akaweka mambo ya token, ukitaka kulipa stima unalipa na token, alileta hiyo kitu ya token. Ukitaka kulipa maji alileta hiyo. Ukilipa KRA alileta hiyo. Ukitaka kupata driving license alileta ni digital, unatolea kwa cyber. Ukitaka title deed ya shamba unaenda kwa cyber unatolea huko. Ukitaka passport unatolea na digital, unatolea kwa cyber. Ukitaka driving license unatolea kwa cyber. Kwa hizo vitu zote tukimwangalia akaonekana yeye ni mtendakazi sana. Rais Uhuru Kenyatta akafanya reshuffle, akafukuza akina Ngilu, akina Kimemia, akampatia wizara ya lands na wizara ya education pamoja na ICT. Akafanya kazi mzuri sana. Akaleta mambo ya education, akaona watoto wa nchi ya Kenya ambao wanasoma zaidi hawana talent, hawana nini, wamemaliza university wako nje. Akaleta kitu inaitwa CBC, akabadilisha education system of this country. Mtoto ana grow kulingana na talent yake. Kama yeye ni fundi, anaonekana yeye ni fundi kutoka chini. Kama yeye engineer, anaonekana engineer kutoka chini. So hii system ya CBC ililetwa na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ambaye saa hii inafanya kazi, lakini haina watu ambao wako na experience.
Uuze sera zake kabisa, uombe kura, omba kura hapa.
Fred Okengo Matiang'i akapatiwa promotion na Uhuru Muigai Kenyatta kuja Ministry ya Docket ya Interior. Mliona kitu alifanya, alifanya kazi mzuri sana. Watu wanasema Matiang'i alitupa watu mto Yala. Wale sio watu walikuwa wanatupa mto Yala, wale walikuwa bandits, Al-Shabaab, criminals ambao walitupa huko. Alifanya kazi mzuri ku maintain peace and order in this country. Ingawa Matiang'i ako na makosa kidogo, hatuseme ako clean, lakini utendakazi wake uko mingi kulingana na makosa ile alifanya. Ndio kwa maana Uhuru akamuita profesa, akamchagua kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya, yaani super minister, kulingana na utendakazi wake. Akasaidia Uhuru kujenga barabara kulingana na mikakati as a supervisor of the cabinet, mpaka Uhuru akaachieve ile ajenda yake. Kufika saa hii Matiang'i kulingana na kazi yake akapatiwa promotion na UN Habitat as a CEO of World Bank. Amefanya kazi yake huko Washington DC. Vile vile Wakenya wamemuita tena nyumbani, wamesema ya kwamba tunataka huyu jamaa akuje kusaidia nini? Akuje kusaidia nchi. Sio Matiang'i amekuwa na ajenda ya kuuliza kiti ya urais, bali ni Wakenya wamemuita, wamemwambia kwamba kuja usaidie huyu jamaa ambaye anaitwa William Samoei Ruto ambaye amefail this country. That is why vijana wanamhitaji, wazee wanamhitaji, mama ambao wanamhitaji. Matiang'i platform as a producer to move this country forward. Ni jamaa anaaminika, ni jamaa wa kufanya kazi, na anasema hii nchi ataifix. He will fix it. Kama alifix interior, akafix education, akafix ICT, hii nchi ndio itamshinda. So that's why as a supporter of Matiang'i, I want to acknowledge my friends and wherever they are and fellow Kenyans that Matiang'i is somebody who can change this country.
Omba kura bwana, kura sasa.
Sawa?
Omba kwa Wakenya kura, omba kwa Wakenya kura sasa.
Without being followed by Sagusi community, but is called by Kenyans to help this country to move forward.
Yeah, all Kenyans.
Even Ruto himself, he supports Matiang'i. The support of Ruto, saa hii wanasupport Matiang'i. From Kalenjin tribe, they are supporting Matiang'i to move this country forward. If we want a change, let us stop tribalism, then to move this country forward together.
But there's somebody who can change this country and who can change the future of young generation is Fred Okengo Matiang'i. The time will come back to Kenya, tarehe 21, Matiang'i will say more and he will sell a agenda to Kenyans. Because Ruto will not go and debate with Matiang'i. Matiang'i is a performer. Matiang'i is a performer. He's not a politician. He's a performer and he's administrator. Yeah.